Kwenye poster designing kuna baadhi ya techniques ukizitumia utaifanya poster yako ionekane ya hadhi ya juu zaidi. Sasa leo nitakuonyesha technique moja. Nitakuonyesha technique moja ambayo ukiapply katika poster zako utakuwa ume level up poster zako. Kwenye hii get 7 days free trial kuna hii rectangle ambayo imezunguka. Hii rectangle tunaona kama ina mng'ao huku juu, ina mng'ao mweupe na chini ina mng'ao mweupe. Sasa njia nyepesi ya kuweka huu mng'ao na kuonyesha step by step. Kwa hiyo fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo utakuwa na rectangle yako kama hivi. Ukishakuwa na rectangle yako kama hivi, utafungua layers, utahakikisha umeibonyeza hiyo rectangle, utakuja kwenye layer style, utabonyeza hapa, utakuja kwenye stroke, utabonyeza hapo. Kwa kishafunguka itakuwa kama hivi. Kwa hiyo kwenye size utaweka size ambayo ina fit kwenye rectangle yako, sio lazima iwe 4. Mimi rectangle yangu imefit size 4, kwa hiyo nimeweka 4. Kwa hiyo inaweza ikawa zaidi au pungufu ya hapo. Kwa hiyo utaweka size yako, utakuja kwenye position, utahakikisha unaweka outside ili ionekane kwa nje. Kwenye blend mode utaweka normal, opacity utaweka 100 ili ionekane vizuri. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye fill type. Sasa hapa ndo kwenye effect. Utafungua hapa palipoandikwa color, utafungua hii. Ukishafungua utachagua gradient. Kwa hiyo ukichagua gradient itatokea kama hivi. Kwa hiyo utaifungua hii gradient, utakuja kwenye basics, utafungua, utachagua hii ya tatu ambayo ni black and white. Kwa hiyo ukishaichagua utaona imekaa kama hivi, rangi zipo mbili, kuna moja nyeusi nyingine nyeupe. Kwa hiyo utaanza na hii nyeusi, utaibonyeza, utakuja kwenye hii rectangle yako, itatokea color picker kama hivi. Kwa hiyo utaselect rangi, utachagua rangi hiyo hiyo ya rectangle, utaibonyeza hapo pap. Kwa hiyo itatokea huku, utakuja na kwenye hii nyeupe pia vile vile utachagua rangi ya hii rectangle yako, utaibonyeza. Kisha sasa hapo utakuja ku add rangi ya tatu. Kwa hiyo utabonyeza hapa. Ukibonyeza hivi itatokea rangi nyingine. Sasa hii ndio itakuwa nyeupe. Kwa hiyo hii utaibonyeza hapa. Ukishaibonyeza hii sasa utakuja hapa kwenye color utabonyeza, utaweka sasa nyeupe, nyeupe kabisa. Alafu utabonyeza okay. Kwa hiyo ukiangalia sasa huko juu utaona ile effect tayari imeshatokea. Lakini kama imezidi sana hivi, ukiona imezidi sana utakuja kwenye hivi vidude vya katikati hivi. Kwa mfano upande wa huku nataka rangi hii ya chungwa ndio itawale. Kwa hiyo hiki nitakisogeza huku kwenye nyeupe. Maana yake huku nitakuwa naongeza domination ya hii rangi ya chungwa. Haya, nikija na upande wa huku hivyo hivyo, nikibonyeza kwenye chungwa kitatokea hichi kidude, kisha nitasogeza huku kama hivi. Kwa hiyo itakuwa kama hivyo. Au ukitaka huku ibaki hivyo hivyo unaweza ukasogeza tena huku hivi. Kama ni kuongeza hivyo. Ukimaliza utabonyeza okay, itakuja kwenye layer styles.